Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024 ilikuwa siku ya Alhamisi, wakati aliyeng'atuliwa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua alihudhuria mazishi katika kaunti ya Kiambu. Furugu ikaanza, watu wakang'olewa mbio, viti kuvunjwa hapa na pale, ikabidi kila mmoja ajiokoe ili asije akapata majeraha ya hapa na pale. Sasa wafuasi ama wandani wa Rigathi Gachagua, mmoja wao ambaye ni seneta katika kaunti ya Kiambu kwa jina Karungo Thang'wa, aliweza agizwa kufika katika makao makuu ya DCI katika kaunti ya Nyeri ili kurekod na kuhojiwa kuhusiana na furugu ambazo zilishuhudiwa katika kaunti ya Kiambu wakati wa mazishi wa jamaa kwa jina Erastus aliyeaga dunia, mazishi ambayo yaliweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo Rigathi Gachagua na wandani wake. Sasa akaambiwa aende Nyeri na sio katika kaunti ile ambayo inaitwa Kiambu. Akaenda na wandani wengine wa Rigathi Gachagua wakiwemo Peter Mwathi ambaye alikuwa mbunge katika eneo bunge wakilishi la Limuru, John Methu ambaye ni seneta wa Nyandarua, Gathoni Wamuchomba ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Githunguri, na wengine walifika kule na seneta Karungo Thang'wa katika kaunti ya Nyeri ili kuandikisha ni kipi ambacho kiliendelea katika kaunti ile ya Kiambu siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu. Sasa baada ya kufika kule wakahojiwa, wakajitokeza kwa watu ili kuanza kuwahudhuria. Ni kipi hiki ambacho kilishuhudiwa? Kabla nikueleze, kuna kanda ambayo naweka hewani ili tujue vile wafuasi wa Rigathi Gachagua, wandani wa Rigathi Gachagua waliwazidi maafisa wa polisi ambao walijaribu kuwatawanya ili kila mmoja aende ili hotuba isitolewe kwa wafuasi wa Rigathi Gachagua. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba pia kwa unyenyekevu na heshima kubwa usambaze hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp, na ikiwa hauja subscribe kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele hapo kando, bonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu inapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Usisahau kutupea a like na asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu. Sasa maafisa wa polisi, wakati seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa alikuwa anahutubia wakaazi ama wafuasi wa Rigathi Gachagua kwa sababu walifika nje ya makao makuu ya DCI katika kaunti ile ya Nyeri, maafisa wa polisi walianza kuwatawanya. Kisha baadaye wafuasi hawa wakageukia maafisa wa polisi na wakawazidi nguvu, wakatimua mbio ili tusikize vile Seneta Karungo Thang'wa alikuwa anazungumza.
We are in Nyeri. We do not understand why they summoned us here. Then after we get here, they tell us that we have to go back to Nairobi. So again, tomorrow, we have been summoned again at DCI headquarters, where we were on Thursday night, why they refused to listen to us.
Hivyo ndivyo seneta alikuwa anazungumza. Tusikize mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba Naye kwa sababu alikuwa pale, tusikize vile alikuwa anasema.
There is this discriminatory summons. Why everybody else who was in that funeral has not been summoned in Nyeri, only Karungo wa Thang'wa.
Mumesikia sauti zao. Sasa naomba tusikize sauti ya wale ambao walikuwa wanahutubiwa, wafuasi wa Rigathi Gachagua, wakati maafisa wa polisi walijaribu kuwatawanya, wakaanza kuimba nyimbo ambazo na kusema kwamba Ruto must go. Hivyo ndivyo hali ilikuwa katika kaunti ya Nyeri. Now, I want to put this into perspective. According to the constitution which was promulgated in the year 2010, kuna kipengele ambacho kiko katika katiba ile ya Kenya ambayo inasema ya kwamba there is freedom of expression. Kuna uhuru wa kuongea. Sasa wanasiasa hawa walikuwa wanahutubia watu kuambia ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini maafisa wa polisi ni kama huenda na dai walitumika ili kuwatawanya wale ambao walikuwa wanahutubiwa pale, ikabidi wageukiwe na kuambiwa hapa haiwezekani. Tunastahili kuheshimu katiba iliyopitishwa na Wakenya. Ikiwa kila mmoja ako na uhuru wa kuongea, sioni ikiwa kulikuwa na makosa kwa wanasiasa hawa kuzungumzia wakazi. Point number 2. Vile tumeona siasa zikiendeshwa katika taifa letu la Kenya, sioni haja ya kutumia maafisa wa polisi, kwa sababu ikiwa watu wanaandamana, ikiwa watu wanataka kufanya jambo fulani kwa amani, wanastahili kuruhusiwa ili kuonyesha ishara ya amani wakati wanapofanya hicho kitendo. Maana tukitumia maafisa wa polisi kila wakati, itabidi hata Wakenya kuogopa wanaposhuhudia maafisa wa polisi wakipita kama enzi zile za akale. Na kulingana na mtazamo wangu, tunastahili kuheshimu katiba na kila mmoja awe na uhuru, na tuendeshe siasa ambazo ni za amani, umoja na upendo katika taifa letu la Kenya. Ninaomba taifa letu la Kenya liendelee kuwa na amani. Lakini vile hali ilivyo, sioni kama kuna haja sana ya kutumia maafisa wa polisi, kwa sababu walipokuwa wanahutubiwa hakukuwa na jambo lolote, lakini wakati maafisa wa polisi waliwaingilia na kuanza kuwatawanya, ndio wakaanza kuimba nyimbo ambazo ni za kusema kwamba Ruto must go. Na Ruto ni rais wa taifa letu la Kenya, anastahili kuheshimiwa, ndio. Lakini maafisa wa polisi wakati wanatumiwa ndio chanzo ambacho kinachangia watu kugeuka na kukasirika na kuanza kusema Ruto must go, kwa sababu hawakuwa wana expect kuona maafisa wa polisi wakati walipokuwa wanahutubiwa na hawa viongozi ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua. What do you think? Kulingana na wewe, maafisa wa polisi wanatumiwa kwa njia nzuri ama kwa njia mbaya kulingana na mtazamo wako? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatayarisha hapo baadaye. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitude ili kuwa subscribe. Tena kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tukaweze kuendelea kufahamisha wengi zaidi. Usisahau kutupea a like. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.